Ni kusema ya kwamba tena kwa kusisitiza, tafadhali, kama kuna wale watu wanafikiria misitu iko available for encroachment, hakuna. Tumeanza operation kule Mau, mahali inaitwa Sururu, forest inaitwa Logman, na tutazunguka kila forest. Na nimekuja kuwaeleza ya kwamba ile ukame tunaona nchini kwetu Kenya, ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula ya kutosha, ni kwa sababu ya mambo ya climate change. Ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira yetu. Ni kwa sababu tumelegeza kamba katika kukuza mazingira yetu. Kwa mfano, kwa upandaji wa miti, kuna wale wanakata miti na kuna wale wanaingia kwa misitu, si namna hiyo? Tena katika mpangilio wa kupanda miti, juzi tuliweza kuwaajiri vijana forest rangers, na sina figures ambazo zimekuja Marsabit, lakini ilikuwa distributed across the country. Manamba kidogo, lakini hiyo ndio ya kwanza. Tumeadvertise pia Green Army. Green Army ni vijana ambao watahusika kukuza miche na kutusaidia katika upanzi wa miti. Na mtu anahitajika kuwa na miaka 18 na nafikiri kuwa na some literacy kidogo tu, sio ati uwe na degree ndio uweze kujua mambo ya kutunza miti. Vijana wetu hapa tutashirikiana, msikae hapa idle hapa kwa center, tupande miti. One of the focus ya Green Army ni kwa forest stations za KFS. Hata kama ni nafasi 2 ama 5 unapata, ni vijana wa eneo hapa. Tusipate watu wanatoka kwingine, wale vijana wako hapa wapate hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi na wapate riziki yao kila mwezi, na wasaidie nchi, wasaidie maisha yetu wote katika kupanda miti.